Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, naomba upokee taarifa hii kutokea mahakama ya Kisutu Dar es Salaam, ambako mdhamini wa mbunge Tundu Lissu anaitwa Robert Katula katika kesi ya uchochezi inayomkabili Lissu na wahariri wa gazeti la Mawio ameomba hakimu Thomas Simba kujitoa kuwa mdhamini wa Lissu kwa kila alichodai amekosa ushirikiano kwa mshtakiwa, huku mahakama ikikataa ombi lake. Katula ametoa madai hayo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya mahakama kutaka maelezo yake kuhusu mshtakiwa Lissu. Mheshimiwa, sina la kusema, sina taarifa naye, hana ushirikiano wa kweli, ikiwezekana nijitoe, alidai. Wakili wa serikali Patrick Mwita amedai kuwa maneno aliyosema mdhamini kuwa mshtakiwa hajui alipo na jukumu lake ni kuhakikisha mshtakiwa anafika mahakamani si sahihi, hivyo kuomba kumpeleka mshtakiwa. Mdhamini wa pili Ibrahimu Ahmed amedai kwamba wametafuta kila namna ya kupata mawasiliano ya Lissu anakotibiwa, hawakufanikiwa kumpata, lakini kwa kuwa jukumu lake ni kufika mahakamani ameona ni vyema kufika na kutoa taarifa. Baada ya maelezo hayo, hakimu Simba amesema kuwa wamekuwa wakitegemea kupata maendeleo kutoka kwa wadhamini kwa ajili ya kuweka rekodi yao, hivyo hakuna mdhamini atakayeweza kujitoa mshtakiwa akiwa hayuko mahakamani. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Aprili 25 mwaka 2019 kwa ajili ya kutajwa na washtakiwa wote wako nje kwa dhamana. Lakini pia mahakama hiyo ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam ikaagiza kupelekwa mbele ya mahakama taarifa kinachoendelea juu ya matibabu ya mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika jimbo la Singida Mashariki Tundu Lissu. Lissu anakabiliwa na mashtaka ya uchochezi, yuko nchini Ubelgiji anakopatiwa matibabu kufuatia kujeruhiwa kwa risasi na watu wasiojulikana. Ilikuwa ni tarehe 7 Septemba 2017. Agizo hilo linataka taarifa za kuwapo Lissu nchini Ubelgiji kwa matibabu na hali yake inavyoendelea. Limetolewa na hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Thomas Simba. Ninaelekeza kuwa siku inayofuata ya kutajwa kwa kesi hii, wadhamini wa Lissu mje na taarifa hapa mahakamani kueleza hali ya mgonjwa na kinachoendelea kwa sasa, anasema Simba. Siwezi kukuruhusu kujitoa wakati mshtakiwa hayuko mahakamani. Hakimu huyo alioji, ni kuruhusu ili iweje? Au unataka kusema mahakama itajijua? Siwezi, nasema siwezi kukuruhusu kujitoa baada ya mshtakiwa kufika mahakamani. Kauli ya Simba ilitokana na maelezo ya mdhamini wa kwanza Robert Katula kuwa hana taarifa zote juu ya mshtakiwa kwa kuwa ameshindwa kupata mawasiliano yake. Katula amesema mahakamani kuwa tangu apewe onyo na mahakama la kumtaka kufika mahakamani kila kesi inapotajwa na kueleza maendeleo ya mgonjwa Lissu, mshtakiwa huyo ameshindwa kumpa ushirikiano. Mheshimiwa Hakimu, kwa kweli sina taarifa zozote zinazomhusu Mheshimiwa Lissu kwa sasa ambazo naweza kuieleza kwa ufasaha mahakama yako tukufu. Hii inatokana na ukweli kuwa sijaweza kupata mawasiliano na kwa kweli sipati ushirikiano unaostahili kutoka kwa mshtakiwa. Mbali na Katula ambaye pia ni meneja mkuu wa Hali Halisi Publisher Limited, mdhamini mwingine wa Lissu ni Ibrahim Ahmed Kipepe ambaye alikuwa afisa wa usambazaji wa kampuni hiyo. Aidha anasema hivyo basi, kama utaruhusu nitakuomba nijitoe kwenye udhamini huu ili niweze kuendelea na majukumu yangu mengine. Kesi hiyo iliyokuja kwa lengo la kutajwa imeahirishwa hadi tarehe 25 Aprili mwaka huu. Mbali na Lissu, washtakiwa wengine kwenye kesi hiyo ni Simon Mkina, mhariri wa gazeti la Mawio, Jabiri Risa, mwandishi wa habari wa gazeti hilo, na Ismaili Mebod, mfanyakazi wa kampuni ya uchapishaji wa magazeti ya Jamana. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.